Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Dakika 90 zimetamatika, wekundu wa Msimbazi Simba ameibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0. Jean Charles Ahoua ameukwamisha mpira kwenye wavu baada ya kutunukiwa yeye taji hilo la kupiga penalty. Bwana, mambo yalikuwa mazito kweli kweli. Zile ndio dakika ambazo anasemaga Pasco Kabombe kwamba dakika za jioni kweli kweli. Goli la wekundu wa Msimbazi Simba linasalia kuwa moja, lakini alama zinakuwa tatu. Simba sasa anaendelea pia kugawa dozi katika uwanja wa KMC. Katalambula Yusufu, mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Ya, nipo poa.
Umeona mnyama?
Ya, nimeona.
Tutakwenda kuzungumza hapa ile penalty, walali wake uko vipi kwa mtazamo wako, lakini pia ushindi huu unakwenda kuonyesha picha gani katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kabla tujazungumza, wacha pia tuwape watazamaji taarifa ya Bati Quality, kwa sababu hii ni kampuni bora ya Tanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote.
Sahihi.
Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Mambo ni mazito Katalambula Yusufu.
Naam.
Tuanzie kwenye mkwaju wa penalty ambao aliupata klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ndipo ambapo kumekuwa na maswali mengi kabla ya kulichambua goli lenyewe. Kwako ilikuwa ni clear penalty ama haikustahili kuwa penalty?
Tukio lile lilikuwa ni clear penalty.
Okay.
Ya, yani ile ilikuwa ni penalty ya halali kabisa. Yani kwa sababu unaona ni tukio ambalo ni matukio mawili kwenye eneo moja.
Yes.
Unaweza ukahukumu kile ambacho amefanyiwa Shomari Kapombe ikawa penalty na ikawa ni sahihi, lakini pia kwangu mimi hapa kwa maono yangu jinsi ambavyo nimetazama hata lile tukio ambalo limetokea kwa David Bryson ilipigwa ile cross ya Jean Charles Ahoua wakati wa kutuliza kaunawa na mkono.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo hata ile pia ilikuwa na uwezo pia ya kuwa penalty. Kwa hiyo matukio yote mawili hayo yametokea ndani ya boksi. Mwamuzi anaamua tu, yani unaweka tu penalty. Tukitafsiri kwa Kapombe kwangu mimi ni penalty, tukitafsiri kwa David Bryson pia ni penalty. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni penalty halali kabisa, haikuwa na mashaka yoyote yale.
Okay. Na huenda watu wamechanganyikiwa, wanashindwa kutafsiri labda tukio lipi ambalo mwamuzi I mean ametafsiri kuwa ni faulo na imefanyika kwenye sanduku. Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Na ukitazama mwamuzi alitoa kadi ya njano.
Yeah.
Tafsiri yake mwamuzi alitafsiri tukio la Shomari Kapombe.
Kapombe.
Unaelewa vizuri eh? Sasa lile tukio ndilo ambalo tunataka tulizungumze. Tukiachana na hili la David Bryson ambayo yeye wakati anatuliza kama vile mpira ulimgusa mkononi, kwa wewe jinsi ambavyo umezungumza hapo.
Yes. Yeah.
La David Bryson tunaliweka kando, hili huko ambalo mwamuzi alitafsiri akalitolea mpaka adhabu ya kadi ya njano.
Yes.
Nayo ilistahili
Yeah, ilikuwa ni penalty.
alifanyiwa Shomari Kapombe.
Ilikuwa ni penalty clear kabisa kwa sababu wakati Jean Charles ana receive mpira tayari Shomari Kapombe alikuwa ameshaanza safari.
Okay. Yes.
Wakati Jean Charles Ahoua anataka kupiga ile cross, tayari Shomari Kapombe alikuwa yupo position nzuri ambayo pengine labda angeweza pia kuingia kwa speed kuwahi mpira kabla hujafika kwa David Bryson.
Ndio. Yes.
Hapo ndipo akafanywa madhambi. Kwa hiyo bado ni penalty. Yaani ni penalty, haikwepeki.
Lakini sasa nimepata baadhi ya jumbe, tunajadili hapa ili tuweke mambo sawa.
Ndio.
Watu wanasema kwamba mpira ule haukumfikia Shomari Kapombe. Umeelewa vizuri eh? Na hapa kati kulikuwa na backline ya JKT ilisimama vizuri. Tafsiri yake wangechukua mali wangeendelea. Sasa kwa nini mwalimu ametafsiri why itafsiriki wakati ana mpira?
Sasa hapo hapo Cisco.
Watu wanataka waelewe, waeleweshe Katalambula.
Okay, sasa mpira unamfikiaje wakati umemchezea foul ameanguka? Yaani inapigwa cross, wewe unaenda nimekuvuta, unauwahi vipi mpira? Ile ni penalty.
Lakini alikuwa nyuma, wanasema comments za wadau kwamba alikuwa nyuma sana Kapombe.
Hata awe wapi ni penalty. Penalty, clear penalty. No doubt, penalty. Yaani kwa gharama yoyote ni penalty. Angemwacha. Si alikuwa hawezi kufika watu nani? Angemwacha. Kwa nini alimchezea rafu?
Okay.
Kwa sababu mipira kama ile ujue kuna watu wanaangalia tu kwa sababu David Bryson ame receive vizuri ule mpira.
Yeah.
What if angepiga feni labda mpira ungempita, ulikuwa unamkuta nani? Shomari Kapombe. Kwa hiyo lazima uangalie kwenye hilo. Mara ngapi tunaona mabeki wanakosea kuokoa mpira? Tumeona hata juzi tu hapa Che Malone kwenye mchezo wao dhidi ya Sfaxien.
Si kuna mpira, kuna makosa aliyafanya pale forward wa Sfaxien akaupata, akachagua engo akafunga goli. Kwa hiyo David Bryson ule mpira ulivyopigwa Jean Charles Ahoua, kama angekosea kuucheza ulikuwa unaenda kwa nani?
Yes. Ndio.
Kwa Kapombe.
Kwa Shomari Kapombe.
Na muda huo Kapombe tayari ameshafanya nini? Amezuiwa. Kwa hiyo nafikiri hizo comment ambazo zinatumwa ni za wapinzani, kwa maana mashabiki wa timu zingine tofauti na Simba ndio ambao wanatuma hivyo.
Yeah. Okay.
Na sidhani kama wanatuma hivyo kutokana na tukio ambalo wameliona. Usikute wengine hata mpira hawajaangalia, wameangalia tu tukio hilo Instagram, na tumezoea. Jana pia tulikuwa tunasikia, jana juzi tulikuwa tunasikia kelele, goli la mkono, goli la mkono. Nafikiri hata ulizisikia.
Yeah, lakini ni goli pia la mkono ni kweli.
Yeah, goli la mkono, lakini hawezi kuliongea mtu wa Yanga hilo.
Ni goli kweli la mkono.
Goli la mkono hawezi akaliongea mtu wa Yanga. Kwa watu wa Simba ataongea kuhusu goli la mkono. Na leo hii watu wa Yanga atarudi atasema haikuwa penalty, lakini ukiangalia kimisingi ilikuwa ni penalty sahihi kabisa, wala hapakuwa na shida yoyote. Ilikuwa ni penalty kwangu mimi.
Sawa, ilikuwa ni clear penalty kwa mujibu wa mchambuzi wetu hapa leo ambaye tuko naye studio, ndugu yetu Yusuf Katalambula kutoka huko kwa Wanyamwezi. Bana, amethibitisha yeye kwa mtazamo wake. Vipi mtazamo wako? Unaweza kudrop comment yako hapo chini. Ni dakika 90 za kivumbi na jasho kweli kweli. Nidhamu ilikuwa kubwa sana kwa JKT Tanzania. Unadhani Simba leo bila ile penalty wapi walikamatika kwenye hizi dakika 90?
Nafikiri kabla ya mchezo huu wakati tuna predict kikosi nilikuambia hautakuwa mchezo rahisi, utakuwa ni mchezo mgumu sana, kwa sababu pia kikosi cha JKT nao wamekuwa na wachezaji ambao wanajiamini, lakini pia aina ya mwalimu ambaye amekuwa nao ni wao wanachaguaga moja.
Yes. Yeah. Yeah.
Kama tukuwezi tunazuia, tunataka alama moja, lakini wewe ambaye tunakuheshimu ukija vibaya tunaweza tukafanya counter tukakufunga. Kwa hiyo walichofanya leo ilikuwa waliweka ni low block, ambao wao waliweka low block, kwa maana tunazuia pointi moja kwetu ina umuhimu sana.
Yes.
Ndio maana umeona mara nyingi sana hata goalkeeper wao ambao kwangu mimi naamini anastahili kuwa man of the match, kwa maana Yakubu Ali, mipira mingi sana alikuwa akiokoa, lakini akiupata mpira anakuwa calm hivi, anatulia na wanaanza build up from the back. Unaona mipira mingi ilikuwa inaanza wanaanzia nyuma. Kwa hiyo ukiangalia ile low block ndio ambayo iliwafanya Simba washindwe kuweza kupata matokeo. Na mbaya zaidi kwa upande wa Simba, Awesu Ali Awesu.
Yes. Always, yeah.
Yeah, huyu ni namba 10 ambaye kwangu mimi namuona anacheza zaidi eneo la namba 8 kuliko eneo lake. Na ndio maana umeona alivyoongea Jean Charles Ahoua, amejaribu kuifungua safu ya ulinzi, mwisho wa siku hiyo imeweza kuzaa penalty.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi kama Jean Charles Ahoua angeanza, nafikiri magoli yangepatikana, lakini kuna Ateba ambaye yupo juu anasubiri huduma, lakini una Awesu Ali Awesu ambao unategemea yeye kwenye kutengeneza nafasi, lakini mara nyingi unamuona yupo na kina Ngoma na kadhalika.
Yeah. Ndio.
Lakini pia ukiangalia hata Elie Mpanzu wakati anasivu mpira, ukiangalia mbele unakuta kuna idadi chache ya wachezaji, ndio maana mpira nyingi akawa na shoot. Kwa hiyo kwangu mimi alikuwa anakosekana yule namba 10 wa kuifungua safu ya ulinzi, na alifungia Jean Charles Ahoua akaweza kufanya hivyo. Mwisho wa siku foul yake kadhaa penalty na mwenyewe akaenda kupiga akafunga. Kwa hiyo lazima watu wajue kwamba JKT ni timu bora sana, na mpango wa mwalimu wa JKT ulikuwa upo vizuri, na ndo chachu ya wao kuweza kufanya Simba apate tabu katika mchezo wa leo.
Sawa, na tumalizie kwa Budo Mutale, amekuwa na lawama nyingi sana kwenye michezo hivi karibuni. Leo vipi? Ameonyesha uhai na kuambia wana Simba kwamba tulieni, mazuri anakuja, ama bado pia kiwango chake hakijaimarika?
Astahili kuvaa jezi ya Simba.
Mbona jibu la kikatili sana. Yule baba ujue.
Sio baba, mtoto.
Mtoto.
Hata mimi mkubwa kwake.
Wewe mkubwa.
Sana miaka 22, mdogo wangu.
Yule ambaye nywele hapa hana hata moja.
Mdogo wangu.
Ule ni nani ukoo au?
Sasa subiri nikupe story moja. Wayne Rooney wakati akiwa na umri tu
Achana na Wayne Rooney bwana, mambo ya Uingereza usialete Afrika.
ndo subiri sasa. Wayne Rooney wakati akiwa na umri mdogo tu wa miaka 18 tayari hapa alikuwa na shida ya kutoota nywele, kwa maana alikuwa na kiwalaza. Akatumia paundi kwa kichange ile hela kwa kuleta Tanzania zaidi ya bilioni 3.4 ili kuotesha nywele, nywele zikaota. Kwa hiyo kuwa na kiwalaza ni wengine inakuwa maradhi na kadhalika.
Lakini kwa Joshua Mutale hata sura inaonyesha bwana, sio miaka 22.
22 mtoto.
22, yes, 22. Sababu wao wamesema na mimi lazima nikubali.
22. 22 kwa sababu gani ujue? Tunafuatiliwa na watu.
Basi
Tunaweza tukakataa akatuletea cheti chake cha kuzaliwa akawa 22.
yes, basi apewe muda.
Hastahili kuvaa jezi ya Simba.
Yule bado mtoto miaka 22, kwa nini asipewe muda?
Hastahili kuvaa jezi ya Simba.
Yule na Chasambi wanafanana umri, si ndio? Avumiliwe kwa ajili ya future ya Simba, kwa sababu bado mtoto miaka 22 ni mchezaji ambaye anakuwa.
Avumiliwe vipi sasa?
Kwa hiyo kuna vitu anajifunza Katalambula Yusufu.
Labda kama unataka Simba waendelee kucheza robo finali na kukuwa title contender wa NBC Premier League, sawa, avumiliwe, lakini kama wanahitaji kufikia malengo, nafikiri Joshua Mutale ameshafeli katika jezi ya Simba.
Unadhani wakimtumia Joshua Mutale kama future labda kwenye miaka mitatu minne mbele hivi hawezi kuwasaidia kwa sababu ni mkomavu? Sio kwamba hakuna kabisa boli. Boli linaonekana kwa Joshua Mutale, labda udogo wake wa miaka.
Hauwezi kufanya hivyo kwa sababu atakuwa na kulimit kwa wachezaji wa kigeni. Angekuwa mchezaji mzawa kweli. Yaani unamvumilia mchezaji afu unabaki na idadi ya wachezaji 12.
Joel Charles Ahoua ana miaka mingapi?
Mdogo 22 na anaenda 23.
22. Kwa hiyo Ahoua na Mutale wanafanana.
Wanafanana. Au unaweza kumvumilia, namba zake unaziona.
Joel Charles Ahoua. Mimi sisema vumilia, nataka tu nijue kuhusiana na miaka. Ahoua na Mutale wanafanana umri.
Wanafanana umri.
Wote wana miaka 22, 22.
Wote 22, ila huyu Mutale amemzidi miezi au nafikiri.
Lakini miaka 22 wamezaliwa mwaka mmoja.
Wote wana miaka 22, wanaenda 23, mwaka unapinduka, wanaingia 23.
Sasa hivi 22, tunapozungumza 22.
Watoto bado. Watoto bado.
Mutale mtoto, Joel Charles Ahoua anafanana.
Mutale mtoto, Jean Charles Ahoua mtoto.
Au ukimwangalia kasura kake pale kaeka baby face kabisa, unajua bwana huyu bado mdogo. Mutale yeye ana miaka 22.
Inategemea. Kuna watu wengine maeneo ambayo wanatoka
Shughuli nyingi labda kama sisi kule kwetu Morogoro, kazi nyingi za nguvu.
shughuli nyingi, kama mdogo wangu Mzize nikimwangalia yule ana miaka mingapi sasa hivi? 21.
20.
Mzize 20.
Bwana sawa, ni Yusuf Katalambula huyo amezungumza mengi na mazuri mwakani 21.
Oh, upo serious?
Mwakani ni 21. Lakini taarifa njema bwana ni kutoka Tannice Pool Table, ni kampuni bora nzuri ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza pool table nzuri na za kisasa. Wapigie simu unaweza kupata kitu kilichokuwa bora, uletewe mpaka sebuleni kwako kwa gharama nafuu mno. Jina langu naitwa Cisco, tukutane tena wakati mwingine. Tosha kusema salia na Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto. Kwa heri.